Kwenye maisha tunakutana na vitu vingi vyenye kutukatisha tamaa, vyenye maswali mengi yanayokosa majibu. Wakati fulani unaweza ukamuuliza Mungu kwa nini anakupitisha kwenye yote haya. Na nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanaume mmoja kutoka nchini Rwanda. Huyu jamaa yeye ni kinyozi, lakini hadi hivi sasa ana watoto 7, ila kwa bahati mbaya mke wake amemkimbia. Mke wake amemtelekeza na kumwachia watoto 7, na hiyo ikiwa haitoshi amemwacha na watoto wadogo wenye miezi 5, na watoto hao ni mapacha. Maskini ya Mungu. Nini kilitokea? Kwa nini mwanamke huyu alikimbia? Ni maswali ambayo hayana jibu. Kikubwa ungana nami ili tuweze kukitazama kisa hichi na kukisikiliza kwa makini kutoka nchini Rwanda. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu, na hii inaitwa Bongo Leo. Ila kama una kisa chako chochote niandikie hapo chini, tukutane kwa pamoja, tusimuliane kwa pamoja. Kisa chetu leo moja kwa moja kinatupeleka hadi nchini Rwanda. Huko kinatukutanisha na mwanaume mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Donati. Donati yeye ni kinyozi, na hiyo ndio kazi ambayo anaiamini ya kumwendeshea maisha yake, japo kwa ugumu ugumu sana, ila atafanya nini? Hana kazi nyingine na haijui kazi nyingine. Professional aliyojifunza yeye kwenye maisha yake ni kinyozi tu. Maisha yeye na mke wake yalikuwa ni ya tia maji tia maji. Licha ya kuwa na ugumu wa maisha, Donat anasema kwamba hiyo haikuwa sababu ya wao kuacha kupata watoto. Anasema kwamba watoto 7 alio nao Mungu alimbariki, amepata uzao wa mapacha mara 2. Donati anaendelea kutusimulia, anasema kwamba pindi walipokuwa na watoto 5, ikiwa pia kuna mapacha wawili, maisha kiukweli kwenye familia hii yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu mke hana kazi, mwanaume kazi yake ndio ya kinyozi, kukusanya 200 200, atakaporudi nyumbani aweze kuwahudumia watoto wote 5 pamoja na mke wake ikiwa na yeye. Kiukweli hali ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, ugumu wa maisha ulizidi kuongezeka pale tu mke wake alipopata ujauzito wa 7 na maisha yakaenda kiugumu zaidi. Alipokuja kujifungua akajifungua tena mapacha. Hapo ndipo hali ilipokuja kuwa mbaya zaidi, tofauti na miaka ya nyuma ama siku za nyuma walivyokuwa wakiishi yeye na mke wake. Kwa sasa wana watoto 7, watoto 4 ni mapacha. Unafikiri nini kitafanyika? Itakuwaje? Na kipato chake ndo kile kile bwana Donat anasema hakikuwahi kuongezeka. Anasubiri tu kuwanyoa watu aweze kuilisha familia. Donati anaendelea kutusimulia, anasema kwamba siku moja aliamka asubuhi na kwenda kwenye majukumu yake kama kawaida kwenye saloni yake na kuendeleza kazi yake ya kinyozi. Lakini aliporudi baadaye akaona kuna kitu cha tofauti nyumbani. Aliona watoto wapo ndani lakini mama yao hayupo. Alipojaribu kuwauliza watoto juu ya uwepo wa mama yao, wanasema nao hawaelewi mama yao amekwenda wapi. Mama ametokomea kusiko kujulikana na ameacha watoto wadogo wenye umri. Kiukweli ni maswali ambayo yalikosa majibu kwa bwana Donati. Donati anaendelea kusimulia kwa uchungu, anasema kwamba hapo alipagawa, hakuelewa nini kifanyike. Muda ulizidi kwenda, siku zikakatika, haelewi mama amekwenda wapi. Aliendelea kujitahidi kumtafuta huku na kule, lakini hadi hivi sasa hajapata matumaini yoyote. Na anasema mara ya mwisho alipata ushuhuda kwa watu wa bodaboda, wanasema kwamba walimwona ameenda stendi kupanda mabasi yanayoelekea Burundi, labda huko ndiko ambako atakuwa ameenda. Na mpaka hivi sasa mimi na kusimulia kisa hichi ni kwamba huu ni mwezi sasa Donat ametelekezwa na watoto 7 na haelewi mke wake yuko wapi na kwa nini sababu ya kukimbia. Ni kweli maisha yalikuwa ni magumu sana, lakini mama huyu hakuwa na sababu ya kukimbia. Hata kama angekimbia basi angebeba hata watoto wadogo hawa wawili wa mwisho. Donat anasema haelewi, hajui namna ya kuwahudumia watoto wadogo hawa, ikiwa watoto hawa bado kujilisha wenyewe hawawezi, kutembea hawawezi, wanajua kukaa tu. Lakini kwa sasa Donat anatusimulia, anasema kwamba hiyo ni sababu ambayo inamfanya ashindwe kwenda ofisini kwake kujihusisha na shughuli ya kunyoa, kwa sababu watoto hawa atawaacha na nani? Nani atawahudumia? Kiukweli. Lakini hawa watoto wengine wakubwa wanasoma shule, Asubuhi wanaenda shuleni, jioni wanarudi. Bado yupo kwenye wakati mgumu sana. Anakosa muda wa kwenda kutafuta fedha ya kujikimu na hata fedha ya kuwalipia watoto ada. Kiukweli Donat amechanganyikiwa, haelewi nini afanye. Na hivi ndivyo ambavyo unaona, na hawa ndio watoto zake, na yeye wakati fulani yawezekana atakuwa amebadilika ombaomba, kwa sababu wasamaria wema majirani wamekuwa wakimsaidia pesa kidogo ili aweze kujikimu na familia yake. Donat anasema kwamba maisha anayoyapitia ni magumu sana sana, na mpaka hivi sasa anasema kwamba yeye hafahamu sababu ni nini iliyomfanya mke wake akimbie. Hawajawahi gombana, japo nyumbani maisha yalikuwa ni magumu, ni magumu kweli kweli. Inawezekana nimekusimulia kisa hichi, kuna picha utakuwa umeipata inayohusisha maisha yako, ama kuna moja kati ya tukio lilishawahi kutokea kwenye maisha yako linalohusisha jambo hili. Wapo watu waliotelekezwa na wake zao wakawaachia watoto, lakini pia wapo wanawake waliotelekezwa na waume zao wakaachiwa watoto. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, una lipi la kuandika? Tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo.